Peleke kwenye kazi, mpeleke kwa watoto, peleka, mpeleke Yesu, mpeleke kwenye ile dhiki, mpeleke kwenye huo ugonjwa.
Peleke Yesu. Peleke Yesu. Ndiyo, Yesu. Ndiyo. Onyeshe watoto wako. Mwonyeshe kwa ugonjwa.
Mama, mwonyeshe huo ugonjwa, mwonyeshe hiyo dhiki, mwonyeshe hiyo mateso, mwonyeshe namna unavyoteseka, namna unavyoangamia.
Mwonyeshe hiyo hali. Ndiyo, anakuponya. Yeye anaponya. Yeye anaponya. Yeye anaponya.
Mpeleke kila mahali, aende kuna nyumbani, aende kwa watoto, aende kwa mume wako, aende kwa mke wako, aende kwa majirani zako.
Yeye anaponya. Yeye anafungua kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Ndiyo. Yesu, nenda ukaguse.
Mpeleke kila mahali, mpeleke kwa wagonjwa wote wa familia yako.
Yesu, nenda ukaguse. Ndiyo, Yesu, nenda ukaguse. Wagonjwa, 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 roho za mauti.
Wacha Yesu apite, wacha Yesu abomoe, wacha Yesu ang'oe, wacha Yesu aharibu, wacha ashughulikie hizo nguvu za giza, wacha ashughulikie mapepo, wacha ashughulikie mizimu, wacha ashughulikie magonjwa, wacha ashughulikie mateso, wacha ashughulikie hizo roho za kifo na mauti, magonjwa yasiyosikia dawa, magonjwa yasiyotibika.
Mwambie Yesu, endelea kumwambia Yesu, onyesha Yesu anaharibu, anavunja hizo nira, zinaondoka, zinavunjika, mapepo yanaondoka, mapepo yanaondoka. Ponya Yesu, ponya Yesu kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Yesu anakuponya.
Wacha Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita.
Yesu anayaponya hayo magonjwa, magonjwa ya kansa Yesu anayaponya, magonjwa ya akili, magonjwa ya akili Yesu anayaponya, magonjwa ya nafsi Yesu anayaponya.
Mapepo yanapigwa, mapepo yanapigwa, majini yanakimbia, roho za mizimu zinakimbia, mapepo yanashughulikiwa, yanashughulikiwa, yanashughulikiwa.
Tweka, tweka, yanatoweka, yanatoka, yanatoka, yanaaga. Wacha yaende, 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 wacha hizo nguvu za giza zikuachie.
Sasa, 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 Yesu anayapiga, Yesu anang'oa, Yesu anang'oa kila roho, kila mateso, mateso yote, mateso, mateso yanakuachia, yanakuachia.
Anang'oa kwa jina la Yesu. Wacha ang'oe, wacha ang'oe hizo roho, wacha ang'oe hizo roho, roho za mauti, wacha zing'oke, kutaka kujiua, wacha zing'oke. Ndio.
Yes.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Wewe tamani tu, fungua macho yako.
Yes.
Fungua macho yako, tamani.
Yes.
Wewe weka tamaa yako kwa Yesu.
Ngome zinavunjika.
Weka tamaa yako kwa Yesu. Weka tamaa yako kwa Yesu. Ninaona Yesu anakutembelea kwenye ndoa na familia yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Ninaona we baba ambaye umeteseka kwa muda mrefu, we mama uliyeteseka, Yesu anafuta machozi yako.
Yes. Yes.
Yesu anafuta machozi yako.
Wacha yafute.
Yesu anafuta machozi yako. Kilio chako kinakoma zaidi.
Yesu pita. Yesu pita.
Wacha Yesu afute machozi yako.
Pita kila mahali Yesu.
Wacha Yesu aondoe magumu.
Pita kila mahali Yesu.
Roho za mauti, wacha Yesu aziondoke.
Pita kila mahali Yesu.
Wacha Yesu aziondoe hizo nira, nira wacha zivunjike, hizo nira zivunjike, hizo ngome wacha ziondoke.
Pita kila mahali. Ndio. Yes.
Wewe mruhusu Yesu.
Tunaenda.
Fungua macho yako, fungua macho yako kabisa, mtazame Yesu.
Yes, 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 yes. Yesu anaendelea kupita mama, anaendelea kupita baba, anaendelea kupita dada, anaendelea kupita, anakugusa hapo mahali ulipo. Ni mguso wa pekee, ni mguso wa pekee, ni nguvu za ajabu zinashuka ndani yako, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa mama, unafunguliwa, unafunguliwa wewe hapa. Akuondoe huo mzigo, akufungue kutoka kwenye nguvu za giza, akuondoe kwenye magonjwa ya ajabu. Mavitu yaliyoko tumboni yanakuachia, hayo mavitu yaliyoko tumboni yanakuachia, yanatoroka.
Yanaondoka, yakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu anayashughulikia hayo magonjwa sugu, hayo magonjwa sugu, hayo magonjwa sugu yanaenda, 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 yanaenda.
Yatoweke, yakuachie, yaende kwa jina la Yesu.
Yesu anashughulikia.
Tweka, gonjwa tweka,
Endelea tu, endelea tu, iko nguvu inapita, iko nguvu inapita, unafunguliwa.
inapita, nguvu inapita,
Yesu anakufungua. Yesu Ekaristi anapita ndani yako, anabomoa hiyo ngome, anavunja hiyo ngome, hiyo ngome ya magonjwa, hiyo ngome ya mateso, hiyo ngome ya kilio, hiyo ngome ya maumivu, hiyo ngome ya hasara kazini, hiyo ngome inaizuia biashara, inaizuia kazi.
wacha ibomoke, imebomoka, inavunjika, inavunjika, inabomoka, inabomoka, inavunjika, inavunjika leo, inavunjika leo.
Yesu Mnazareti yuko hapa, anapita, anapita kila mahali.
Ndio, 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 ndio.
Anapokea, pokea. Yesu aponye hicho kichwa, Yesu aponye hicho kichwa, Yesu aponye hicho kichwa.
Uponyaji unapita, uponyaji wa kichwa unapita, uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Yesu anaponya tumbo, Yesu anaponya tumbo, Yesu anaponya kifua, Yesu anaponya miguu, Yesu anaponya mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani, kwenye biashara, kule kazini, Yesu anapita, Yesu amebeba. Wacha dada pasue hicho kilichopo kwenye kifua.
Shindwa.
Wacha hicho kinachokusumbua kwenye hicho kifua, hicho kinachokusumbua kwenye kifua, wacha Yesu apasue hicho kinachokusumbua kwenye kifua.
Inua mikono juu kabisa, ndio.
Hiyo roho iliyokaa kwenye kifua, Yesu ameshaiona, ameshaiona, anaishughulikia.
Ndio.
Hiyo roho iliyokaa tumboni, Yesu ameshaona, anaishughulikia, anaishughulikia, anapiga hiyo roho, anavunja hiyo roho, anavunja hiyo ngome, anavunja hiyo mamlaka.
Ndio. Ndio. Matengenezo, ndio.
Yesu ameshaona, anapenya huko ndani, anapenya ndani ya kifua, anapenya ndani ya tumbo, anapenya kwenye miguu, anapenya kwenye kichwa, anapenya kwenye mgongo, anapenya Yesu kwenye mikono, mikono iliyofungwa.
Vunja kabisa. Vunja Yesu. Vunja Yesu. Vunja Yesu. Penya Yesu. Kwa nguvu zako. Kwa uwezo wako. Kwa uponyaji wako. Kwa jina lako. Kwa jina lako.
Yesu anapenya, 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 anapenya kila mahali.
Yes. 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 Uponyaji unapita. Ndio.
Yesu anapenya kwenye hicho kichwa, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo miguu, kwenye tumbo, kwenye kifua.
Kwenye familia yako. Anapenya. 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 Ndio. Huyo ameingia.
Yesu anapenya.
Baba ameingia.
Yesu anapita, anapasua hiyo ngome, hiyo ngome iliyo kwenye kifua, iliyoko kwenye kifua, iliyoko kwenye kichwa, iliyoko kwenye tumbo, iliyoko kwenye miguu, hiyo waliozuia mikono yako, waliozuia mikono yako, Yesu anavunja.
Anapenya. Pasua. Yesu pasua. Anapasua. Anavunja. Anapasua. Anavunja. Kwenye tumbo lako. Anavunja. Aha. Hiyo ngome anavunja. Anavunja. Kwa jina lake.
Inavunjika, inavunjika, inavunjika.
Ndio, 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 ndio.
Hayo mangome kwenye kifua, hayo mangome kwenye kifua, hayo mangome kwenye kichwa, hayo mangome kwenye kichwa, huko kwenye kichwa, hizo ngome ambazo wameweka, wanateka fahamu zako, wanateka akili zako, wanakuteka, wanateka hizo fahamu, wanazichezea usiku, wanazichezea usiku, usiku wa manane, wakati ukiwa umelala, wanakuchezea ukiwa kazini, wanakuchezea ukiwa umelala.
Ndio, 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 ndio. Inavunjika, ndio. Ndio, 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 ndio. Penya. Kwa jina la Yesu. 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 Ndio. Fahamu. Oh. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru.
Yesu ameona, Yesu anavunja, Yesu anavunja, Yesu anavunja hiyo ngome, hiyo ngome iliyoko kichwani, iliyoko kwenye kifua, iliyoko kwenye tumbo, hiyo ngome, hiyo ngome, hiyo ngome.
Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru. Pokea uhuru. Uhuru. Ndio kichwa. Pokea uhuru. Pokea uhuru. Pokea uhuru.
Yesu ameiona, Yesu amekuona wewe ngome, wewe ngome, wewe ngome, wewe ngome, unayetawala hisia, unayetawala akili zao, unayetawala fahamu zao, enyi ngome, enyi ngome, Yesu yuko hapa.
Inavunjika. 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 Pe. Pe. Achia hizo fahamu. Achia hizo hisia. Achia hizo. Pe. Pe.
Yesu mtetezi wake, Yesu mtetezi wa huyo mama, mtetezi wa huyo dada, mtetezi wa huyo baba, mtetezi wa watoto, amepita hapa, yupo anazunguka, ameona, ameona namna unavyowatesa, namna unavyowatumikisha, namna unavyohangaisha, namna unavyohangaisha.
Ndio. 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 Yesu. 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 Anaponya. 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 Anakuweka huru.
Yesu amepenya, Yesu anapenya, anapita, anapita kwa huyo dada, kwa huyo binti, huyo binti ambao umemtesa, huyo binti ambao umemtesa, ambao umekuwa ukimtesa, ukipambana naye na maisha yake, unapambana naye.
Anakuweka huru. Anakuweka huru. Anakuweka huru. Wacha aende. Wacha kupokea uponyaji. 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 Uponyaji unapita. Nafsi yako inakombolewa.
Yesu ameona, Yesu ameona.
Nafsi yako inakombolewa. Unawekwa huru.
Bwana ameshuka, Bwana ameshuka, Bwana ameshuka.
Unawekwa huru. Unawekwa huru. Shika kichwa chako,
Shika.
Sema asante Yesu.
Bado
Inua mikono yako juu, bahasha yako.
kila mtu shika bahasha yako.
Shika bahasha juu.
Ngoja tushika hivyo mpaka Yesu atakaporudi huku juu. Yesu anarudi huku juu. Wewe endelea kunena ndani yako. Ndani yako endelea kunena kile ulichokiweka kwenye bahasha. Na inawezekana huko hapa una bahasha, lakini unamtolea Mungu sadaka na kuzungumza na Yesu. Wewe endelea kuzungumza kimoyomoyo mpaka Yesu atakapofika hapa. Shika, shika. Nena, nena, nena. Nena, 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 nena. Zungumza, zungumza na Yesu. Wewe peke yako, wewe peke yako. Wewe peke yako. Ongea naye. Wewe unajua kile ulichozungumza kupitia mahitaji yako katika sadaka hii, katika sadaka hiyo. Mwangalie Yesu. Tuna dakika chache, muda umeenda. Tuna dakika chache tunakwenda kumaliza. Lakini dakika chache Yesu atafanya mambo makubwa kwako. Wewe endelea kumwambia, mwambie mama, kaka, mwambie dada, shangazi, mjomba, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie Yesu Ekaristi, yeye ni mwema. Mwambie tu, mwambie. Wewe umaskini ambao umekutesa miaka yote, umezaliwa huko kwenye umaskini, hayo magonjwa na mahangaiko, wewe mwambie.
Endelea kuongea naye.
Sema tu. Wale watoto wanaponyanyasika kule kazini mama, watoto wanaponyanyasika kwenye hiyo familia na kwenye huo ukoo, namna wanavyonyanyasika na kuteswa, mwambie Yesu.
Ongea naye.
Mwambie Yesu. Hayo magonjwa sugu hayataki kuisha huko nyumbani kwa watoto, mwambie Yesu. Mwambie yuko hapa. Jesus, Jesus. Alafu anaenda kule nyumbani, kule kazini kwa watoto. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimesafiri na wewe kwa mwezi mzima nikilisikia neno lako uliloliachilia kwa ajili yangu kupitia watumishi wako. Na kushukuru sana Bwana Yesu. Mizigo yangu yote, mizigo yangu yote Bwana Yesu naileta mbele zako. Mizigo ya umaskini, mizigo ya mateso, mizigo ya magonjwa, mizigo ya kutokusoma kwenye familia yangu, mizigo ya kutokufaulu kwenye familia yangu, naleta kwako Yesu. Sina mahali pa kupeleka, maana wewe ulisema nije ninayesumbuliwa na mizigo, nawe utaipokea. Pokea hilo ya kifo na mauti inayotesa familia yangu. Bwana Yesu, hizi roho wanazoniletea, roho za wanyama mbalimbali, wadudu mbalimbali, wanatesa familia yangu. Bwana Yesu, hii ni mizigo naileta kwako Bwana, naileta kwako Yesu. Naomba unipokee. Pokea mume wangu, pokea mke wangu, baba na mama, babu na bibi, shangazi na wajomba, kaka na dada zangu, watoto wangu, naleta mbele yako Yesu, maana sina mahali pa kupeleka, sina mahali pa kupeleka. Nilimpa baba akakataa, nikampa mama akakataa, nikampa dada akakataa, mume akakataa, mke akakataa, watoto wakakataa, majirani wakakataa, madaktari wakakataa. Bwana Yesu, naomba usinikatae leo. Wewe ndiye uliyebaki kwenye maisha yangu, wewe ndiye utakayenitetea, sina mwingine. Wale wagonjwa pale nyumbani, Bwana, nakuletea wewe. In Jesus name, katika jina la Yesu. Yesu amekusikia. Naomba uwe na nguvu kama za nyati, maana Yesu amekupa nguvu kama za nyati. Vile vikapu vya sadaka, vile vikapu vya sadaka viwekwe hapo. Wakati wa sadaka zinakuja, alafu kule mwishoni Father kama kuhani anakwenda kupokea, akiachilia baraka kuu kwa ajili yetu. Ndio wakati President Joyce, wakati unaenda kutuimbia, imba nyimbo ambayo tutataka kuimba ili watu wa muabudu Mungu wao vizuri.
Kuja na mizigo yao mbalimbali, kila mmoja kwa namna yake. Wanajua kwamba kwako ndiko kuna kitulizo. Hata nyakati zile za mitume wako kufanya kazi yako, walifika kwa ndugu mmoja kiumbe wako aitwaye Korneli. Ulimwambia, sadaka zako Korneli zimenena mbele zako Yesu mbinguni, na ulifanya jambo kwa ajili yake. Korneli wa leo ni wanao hawa walioko mahali hapa, wamekuja mbele yako Yesu na sadaka hizi, wameweka kama shukrani kwako, wameweka kama maombi kwako. Pokea shukrani zao hizi Yesu, uwatendee jinsi ambavyo wanatamani uweze pia kuwatendea Yesu. Neno lako linatuambia niite nami nitakuitikia, hata pia kukuonyesha yale makuu ambayo hujawahi kuyaona. Sadaka hii Yesu ikanene mbele zako kwa ajili yao, jinsi ambavyo sadaka Korneli ilinena kwako Yesu na ukawatendea wale watu makuu. Wewe Yesu mwenyewe ni sadaka ya altareni kwa ajili yetu sisi kwa Mungu Baba. Basi unganisha sadaka hizi Mwenyezi Mungu na sadaka yako Yesu Kristo kwa ajili ya wanao hawa, ili kila mmoja aliyetoa hiki kilichoko mahali hapa kamtendee makuu katika maisha yake, katika familia yake, katika kile ambacho Mungu anatamani pia aweze kumtendea, kwani mbele zako Yesu ulituambia hakuna ambalo haliwezekani kwako, yote yanawezekana. Basi pokea maombi haya na shukrani hizi Mungu, na kututendea pia kadiri ya fadhili zako na pia kadiri ya mahitaji yetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe.
Usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi.
Tuokoe maovuni. Kwa ajili ya baraka, uponyaji na ukombozi na ushindi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya, nchi zitageuka. Tuombe. Ee Mungu unayefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Sakramenti kubwa hiyo twaheshimu kifuni na sheria ya zamani ikomeshwe na hiyo yafichikayo machoni, imani huyaona. Mungu Baba, Mungu Mwana, asifiwe kwa shangwe, kwa heshima atukuzwe. Iabudiwe Mungu Roho Mtakatifu, apate naye sifa. Amina.
Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba tujalie kuheshimu wewe mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Wakati huo basi kuhani tutaondoka moja kwa moja na Yesu Ekaristi kumrudisha enzini kwake. Kwaya, nyimbo za furaha za kushangilia, vigelegele, nderemo, kwa sababu mfalme kashafanya kazi yake ya kutosha.